Pamoja na vyombo vya dola katika mkoa wa Kagera kukamata na kuteketeza pombe aina ya viroba, lakini kasi ya uuzwaji na matumizi yake imeendelea kushamiri katika eneo mbalimbali ya mkoani humo. Mwandishi wetu Matasi Byabato anaarifu kutoka huko Kagera.
Uchunguzi uliofanywa na mwandishi wa habari hizi katika wilaya kadhaa za mkoa wa Kagera unaonyesha kuwa unywaji wa viroba unaendelea kushika kasi licha ya makatazo yaliyopo na athari zake kwa afya ya watumiaji, kwa kuwa baadhi ya pombe hizo zinazoingizwa nchini kwa njia za panya kutothibitishwa na shirika la viwango nchini TBS. Mtazamaji, tazama mzigo huu. Ni shehena kubwa ya katoni 675 za viroba visivyo na lebo za TBS vyenye thamani ya shilingi milioni 60 vilivyonaswa hivi karibuni na mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Kagera, vikisafirishwa kupelekwa jijini Mwanza kutokea nchini Uganda kupitia ziwa Victoria.
Haya ni magendo ya pombe za vodka zinazotokea Uganda. Maafisa wetu walikuwa katika doria baada ya taarifa fulani, kwa hiyo boti wakaikamata usiku. Boti yenyewe iko pale, imebeba kwa haraka haraka, thamani tuliyoipata inakaribia milioni 61. Injini tatu hizo haraka haraka tumetoka milioni 10 kama 30, na hiyo boti kama milioni 8. Kwa hiyo inafikia kama milioni 100 thamani ya mzigo na injini zilizokuwepo.
Isipokuwa kwa mzigo kama huu ambao tunauita perishable, hauwezi ukasubiri muda mrefu namna hiyo. Kwa hiyo tunauza kwenye private treat kama vyombo vingine vya serikali vimeruhusu kwamba vinafaa kuliwa kwa binadamu wa Tanzania, kwa maana ya Kiingereza kama ni fit for human consumption. Nje ya hapo zinachukulika taratibu nyingine za kudispose off.
Wamiliki wa baa katika manispaa ya Bukoba na wilaya za Karagwe na Misenyi wengi wanauza viroba hivi kwa wateja bila kificho na wamegwaya kuhojiwa juu ya hilo. Lakini baadhi ya watumiaji na wasafishaji wa viroba wanasema kuwa matumizi na uuzwaji wake unashamiri kutokana na kuwa na ujazo mkubwa ukilinganisha na vile vilivyothibitishwa na TBS, na kuwa wao hawatazami athari bali kiroba kipi kina ujazo mkubwa na bei wanayomudu. Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, mimi ni Matasi Byabato.